Rais Lazarus Chakwera amekubali kushindwa na kuliambia taifa la Malawi kuwa anafanya hivyo kwa kuheshimu nia yao ya kutaka mabadiliko ya serikali. Rais Chakwera alihutubia taifa kabla ya matokeo ya uchaguzi mkuu kutangazwa leo mchana. Matokeo ya awali yanaonyesha mpinzani wake, rais wa zamani Peter Mutharika, anaongoza vyema akijizolea karibu asilimia 66 ya kura zilizohesabiwa kufikia Jumanne, huku Rais Chakwera alikuwa amepata asilimia 24 tu ya kura zote ambazo zilikuwa zimehesabiwa. Katika hotuba yake, Chakwera alitambua matokeo ya kura za awali, jambo ambalo lilionyesha mpinzani wake Peter Mutharika alikuwa ameongoza kwa kiasi kikubwa. Ninajua kwamba kwa wengi wenu mliopiga kura, matokeo haya ni taswira ya nia yenu ya pamoja ya kuwa na mabadiliko ya serikali, na hivyo ni sawa kukubali kushindwa kutokana na kuheshimu matakwa yenu kama raia, aliwaambia wa Malawi. Chakwera anasema amempigia simu Mutharika kumpongeza kwa ushindi wake wa kihistoria. Alithibitisha kuwa alifika mahakamani jana kujaribu kuzuia matokeo yasitangazwe, lakini akasema anakubali uamuzi wa mahakama kwamba tume ya uchaguzi lazima iendelee na kutangaza matokeo. Chakwera pia alisema wa Malawi, kama mpo upande wa kushindwa au kushinda, tafadhali muwe na imani. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Usisahau kulike, kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine.